Yanga Sports Club wamemaliza kufanya mazoezi yao ya mwisho hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ikiwa ni maandalizi ya kunoana na Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa kesho Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa 10 2022 katika dimba la CCM Kirumba hapa hapa majira ya saa 10 za jioni, kama ambavyo unaweza kushuhudia wachezaji lakini pia viongozi wa Young Africans Sports Club wakiwa wanapanda sasa kwenye basi maalum ambao walikuja nalo hapa uwanjani kwa kuanza safari yao kwenda kupumzika, na siku ya kesho sasa itakapofika majira ya saa 10 waje kumenyana na Geita Gold. Kama ambavyo tunafahamu, Young Africans Sports Club wanapokutana na Geita Gold, mchezo huo unakuwa ni wa aina yake. Kila mmoja anafurahia burudani ambayo inakuwa inaonyeshwa hapa, lakini kikubwa zaidi ni kuziwinda zile alama tatu, kama zitabaki kwa wenyeji wa mchezo Geita Gold ama kwa wageni wa mchezo Yanga Sports Club. Kama ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukijuzana kwamba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na tofauti ya alama 4, huku Yanga katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa kileleni kwa nafasi ya kwanza, alama 17, michezo 7 ameshacheza. Mchezo wa kesho utakuwa ni wa 8 kwao, lakini kwa hiyo 7 wameshinda mitano, wametoa sare michezo miwili, huku wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja, alama ni 17. Lakini kwa upande wa Geita Gold, wenyeji wa mchezo, wamecheza michezo 9, wameshinda michezo mitatu, wametoa sare michezo minne, lakini wamepoteza michezo miwili, huku wakiwa na alama 13, nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na mashabiki nao hawakuwa nyuma, wamejitokeza kuja kuangalia mazoezi kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa katika dimba la CCM Kirumba. Mashabiki na wadau wa soka mbalimbali walijitokeza kwa wingi kweli kweli kuja kutizama namna ambavyo benchi la ufundi la Yanga Sports Club likinoa kikosi ambacho kitakwenda kumenyana siku ya kesho na Geita Gold. Ni furaha lakini pia shangwe limetawala hapa baada ya kuwaona wachezaji wakifanya mazoezi, huku walikuwa na zoezi la kuita mchezaji mmoja mmoja kupungia mikono. Wakanasema we fulani, ukiitwa jina basi unapungia mkono, ndo ambapo zoezi liliendelea hapa, na saizi wameshashuhudia mazoezi na mdogo mdogo wanaanza kutoka zao nje katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Na baada ya hapo sasa makutano ni siku ya kesho kwenye mchezo wenyewe husika majira ya saa 10 za jioni. Naitwa Jeni Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Kocha mkuu wa Yanga Sports Club Nasreddine Mohamed Nabi akiwa anawapungia mkono mashabiki na mashabiki wanakubali kazi, wanaitika huku wakimuita jina Nabi. Ndivyo ambavyo wanaendelea hapa. Unamuona Heritier Makambo, lakini pia unamuona Stefan Azizi Ki, Fiston Kalala Mayele. Mashabiki na wadau wanamuita Mayele na yeye hajasita kuwapungia mkono. Naona Gael Bigirimana na yeye wakiwa wamemaliza mazoezi yao hapa, na mdogo mdogo wanajongea kwenye basi kwa kuanza safari ya kwenda kule kupumzika. Lakini pia Dennis Nkane akipungia mkono mashabiki na wadau mbalimbali ambao walijitokeza kuja kushuhudia mazoezi yao ya mwisho kabla ya kwenda kumenyana na Geita Gold. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kwa ajili ya wanawake lakini pia wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club. Ni Yanga Sports Club wakiwa wanaondoka hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo walikuja kufanya mazoezi yao ya mwisho kabisa, tayari kwa kumenyana siku ya kesho na Geita Gold kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao utachezwa saa 10 katika dimba la CCM Kirumba.
Kama ambavyo unaweza kushuhudia basi likiondoka hapo na mashabiki wakiendelea kupiga shangwe. Walikuwa toka ndani wakati timu inafanya mazoezi, na mpaka muda huu timu inaondoka, basi mashabiki wanaendelea kulisindikiza basi huku wakipiga shangwe kwa kufurahia kile ambacho wamekiona ndani kikifanyika pale kwenye mazoezi. Unaweza kushuhudia hilo, tunaweza tukaita ni nyomi la mashabiki CCM Kirumba.
Kwa Young Africans ambao wao, mtazamaji wa Super TV, wataongea kwa undani zaidi wamejiandaa vipi.
Hili tunaweza tukaita ni nyomi la mashabiki ambao walifurika kweli kweli kuja kushuhudia mazoezi ya mwisho Young Africans Sports Club, wakija kujiandaa kwa ajili ya kumenyana siku ya kesho kwenye mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 za jioni. Unaweza kushuhudia hapo mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, lakini pia wadau hawajawa mbali, wameshuhudia mazoezi hayo na mpaka wachezaji wanaondoka, basi wakawa wanawasindikiza na kila mmoja akionyesha furaha baada ya kuwaona wachezaji, lakini pia benchi la ufundi. Maunyama mengi, au sio?
Kweli kabisa.
Mambo. Tulieni, ongeeni basi mmoja mmoja. Mbona kama hivyo? Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Betwe Martin Betweli. Ni mshabiki wa Yanga damu damu.
Niambie.
Kesho lazima mtu akae hapa kwenye Kirumba, lazima mtu akae hapa hapa.
Nani huyo?
Geita lazima akae hapa.
Niambie ulichokifurahia siku hii ya leo mpaka kusema kwamba Geita watakaa.
Yaani nimeona wachezaji wamejipanga na nimeona zoezi wanavyopiga wako vizuri. Kwa hiyo kesho ni ushindi, pointi 3 muhimu.
Wewe umefurahia nani zaidi?
Nimefurahia kumuona Mayele. Nawaambia washabiki wa Yanga kesho mjitokeze kwa wingi. Tuje tumshabikie mwananchi.
Na umesogelea mic. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Edwin.
Niambie Edwin ulichokiona leo kwenye mazoezi hapa.
Bwana, leo nimefurahi kuona timu yangu. Timu yangu nimefurahi sana kufuka hapa Mwanza kutoka kule mbali. Kwa mechi ya kimataifa tumepoteza mechi ya kimataifa, sasa tunajiandaa kwa mechi ya kesho. Mechi ya kesho kweli tuna pointi 3 hapa.
Nini kinakuaminisha mpaka unasema kesho mnachukua pointi 3 hapa?
Make timu ni nzuri, make timu ni nzuri, timu kiamini timu. Hamna wasiwasi kitu ambacho kinakupa wasiwasi. Make timu ni nzuri, timu ni nzuri.
Mnasema wafanyaji?
Naitwa James Kahindi. Nimekuja kuangalia mazoezi kwa sababu kesho ni lazima tutikise, tutikise, tuteteme.
Pia na timu tunaipenda sana.
Mnatikisa, mnatikisa alafu ya tatu mnatetema.
Tutetema. Najua kuna kikosi kiko imara kuliko wenzetu wa jana walilambishwa wakasahau mpaka nyumbani. Kwa hiyo sisi hatuna mpinzani, hatuna wa kutupinga.
Hadi Ahmed Ally aongee
Kesho ni 3.
Kwa nini 3?
Inaeleweka. Pale kuna Mayele, kuna Aziz Ki. Lazima wateteme.
Niambie mchezaji gani ambaye umefurahi sana kumuona leo?
Mimi nimefurahi yote. Nimemuona pale mnyama mwenyewe Morrison. Nikamwona Mayele nikasema kesho ushindi ni lazima. Nimefurahi sana.
Umeshaivyo umefurahi. Sogea kwa hapa, Poa.
Mambo vipi? Unaongea na Esrom Magai hapa. Mwambie Mpenja kesho tunamhitaji sana, atangaze mpambano. Yaani kesho ni show show. Yaani hamna mzaa.
Kwa nini unamhitaji nani, unamhitaji Mpenja ndo atangaze?
Wewe mwenyewe unajua sauti yake kwenye mitambo pale ndani pale unamjua tu.
Ikoje?
Ni nzuri sana na tunamkubali. Tumwambie hivi akaribie kanda ya ziwa.
Niambie, subiri kwanza. Niambie kwa mfano kesho Mpenja akitangaza magoli. Sasa wewe kwanza magoli mangapi anafungwa kesho?
Matatu. Yana
Kwanza anatoka kwa nani?
La kwanza anatoka kwa Mayele. La pili anatoka kwa Feisal Salum Feitoto. La tatu anamalizia Aziz Ki.
Naomba unitangazie hayo magoli matatu Mpenja akiwa pale kwenye kipaza cha Azam TV. Atatangazaje? Twende hapo. Tulieni, tulieni atangaze. Magoli matatu kataja. Kasema goli la kwanza Mayele, la pili Feisal, la tatu kasema Aziz Ki. Nipe, na akasema yeye anatamani Mpenja ndo atangaze. Twende, unapenda sauti ya Mpenja.
Inatosha, inatosha hiyo.
Inatosha vipi?
Inatosha, inatosha.
Kashindwa jamani au?
Sijashindwa.
Nani anaweza kutangaza hayo magoli matatu? Sogea kwa hapa, njoo atangaze magoli matatu. La kwanza akasema huyu bwana kasema kesho Yanga anashinda magoli matatu dhidi ya Geita Gold. La kwanza kutoka kwa Mayele, la pili kasema Feisal, la tatu Aziz Ki. Wewe unakubali?
Ya, lazima tushinde.
Hayo matatu kweli yote?
Matatu tunashinda kesho.
Yanatangazwaje kesho?
Kwanza tunaanzia golini.
Anachukua kwake Diara. Diara anaenda kwake Juma Shabani. Juma Shabani anampa Aucho. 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 Aucho anapunguza Dokta. Dokta anapunguza. Dokta anapunguza. Dokta kwake Feisal. Mtoto wa Kizanzibar. Feisal beauty beauty kwanza. Beauty beauty. Beauty beauty kwake Morocco. Morocco anakunja kule kwake Mayele. Tumemaliza la kwanza hilo.
Hilo la kwanza Wewe tulia, wewe ungetangaza wewe mbona hujaja?
Tumemaliza. Hilo tumemaliza.
Tulia. Twende kazi.
Hilo tumemaliza.
Ah, tulia.
Tumemaliza. Tunaanza kwake Kibwana Shomari. Kibwana Shomari. Kibwana Shomari kwake Dickson Job. Jobu kwake Bangala. Kwake Bangala. Bangala kwake Bangala. Bangala kwake Aucho. Aucho. Aucho anakembea kwake Shua Boy. Shua Boy. Shua Boy kwake Aziz Ki. Aziz Ki anakunja na mguu wake wa kushoto. Aziz Ki anaminya mtu wa kwanza. Wa pili kwake Feisal. Feisal!
Umemaliza.
Mama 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 mama, huyu mtu ni hatari sana. Unaposikia mtu wa beauty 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 ndio yule yule. Ukimuuliza goalkeeper wa Geita Gold atakuuliza ameona nini? Nimeona kitu kinakuja na moto. Kitu Feisal. Tumemaliza. La tatu. Mfungaji wa goli la tatu ni mtu ni Wanda Kidi. Anatokea sabu. Yule mtoto.
Kwa kosa Aziz Ki tena, goli la tatu.
Sio Aziz Ki.
Ah, Dennis Nkane huyo.
Anafunga Wanda Kid. Yaha Nkane yule mtoto wa Mrisho Ngassa.
Hapa hapa.
Yule mtoto wa Mrisho Ngassa. Maana kamlisi baba yake. Umeona inaanzia kwake Aucho katikati pale, ndio inapoanzia katikati. Inakuja kwake Shua Boy. Shua Boy kwake Bangala, rudisha nyuma kwake Bangala. Bangala anachukua pale Kibwana. Kibwana anampa kwa nani huyu Faidi Musa. Faidi Musa anatembea na mtu. Faidi Musa wa kwanza, wa pili anayekunja kwake Aucho. Aucho anarudi kwake Shua Boy. Shua Boy kwake Morocco. Morocco anakuja kwake Juma Shabani. Juma Shabani anatembea na mtu wa kwanza. Wa pili anakunja kushoto. Wa pili Juma Shabani anayekunja kwake Kibwana Kibi. Anayekunja kwake Mayele. Morocco anatuliza. Mayele anatuliza, anarudi kwake Aucho. Aucho huyu hapa kwake Wanda Kidi. Wanda Kidi. Wanda Kidi mtoto mdogo. Kazi nayo. Wanda Kidi bila kushangaa mtu mmoja kasatu kashakula goli la tatu. Wanda Kidi mwenyewe. Nimemaliza kazi. Kesho shughuli imeisha.
Ndio shughuli imeisha.
Kesho ni 3-0. Kesho ni 3-0.
Sasa Geita 3-0, wao uwanjani watakuwa wanafanya nini Geita?
Wao uwanjani watakuwa wanakuja kuhesabu pasi zinavyopigwa, sio kucheza. Wao wanakuja kuhesabu pasi zinavyopigwa, mpira unavyotembea, sio kucheza na Yanga.
Tumeshawalisha dagaa hao.
Hatuna kikosi. Wale wenzetu tayari, yani sasa hivi Yanga ni bingwa mara 29. Wale washatuachia ubingwa. Wale washatuachia ubingwa tayari.
Mapema yote hii.
Mapema mno, maana jana kama jana wameshindwa kumpiga Azam. Washatuachia ubingwa. Pale juu sisi Mpenja nakwambia wananchi wamekaa pale. Wako pale juu wametulia na sisi tulikuwa tumetulia, kwa hiyo hatuna noma. Kesho nawaomba sana Mpenja aingie ndani ya microphone, ashike kile kipaza mwenyewe.
Alafu kuna baridi kule. Sauti ya radi.
Tunamuomba sana Mpenja atangaze magoli ya Yanga 3-0, mechi imeisha na pointi tatu zetu tunaondoka. Tunarudi Dar es Salaam.
Na nani?
Goli moja hapo hili.
Goli la nani?
Goli la Fiston Kalala Mayele.
Unataka utangaze?
Yes. Anaanza pale kwake Aziz Ki.
Nani sasa huyo? Ndio wewe. Jamani, mnakubali hiyo sauti?
Ah.
Ah, wamekukataa bwana, wamesema hawakuelewi. Wamesema hawakuelewi, mtangazaji wa mchongo hamjamuelewa. Wamesema wewe wa mchongo bwana hajakuelewa.
Haya popo haya itakuwa.
Ana noma. Nimpe nani tena?
Hatujamaliza.
Wamesema hata hajamaliza.
Hatujamaliza.
Vipi? Mwacheni. Mwacheni, mwacheni. Ujambo.
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Dani.
Dani, wewe shabiki wa Simba eh?
Ndio.
Umependeza sana na uzi wako uzi mkali sana.
Ndio.
Hata kesho utakuja kumwangalia mtani kesho. Kwanza umemuona leo akifanya mazoezi?
Eh.
Wewe unamkubali nani pale Yanga?
Ah, simkubali mtu wote vibonde tu.
Kweli hamkubali yoyote?
Eh. Simkubali yoyote.
Wenyewe wanasema Mayele anatetema sana, Feisal anapiga mishuti ya mbali, Aziz Ki usiseme.
Hapana. Mwanaume akiwa vitani waga tetemi, anatoa saluti. Waga tetemi.
Wala kunaambia kwamba atakuja kupoteana hapa na Geita Gold.
Ndio.
Kama goli ngapi hivi?
George, gola la George Mpole tu linawatosha. Ndio.
Goli moja kutoka kwa George Mpole.
Ndio.
Shughuli imeisha.
Ndio.
Wewe unamwambiaje mtani Yanga siku ya kesho ajipangaje pangaje?
Yaani kesho ajiandae kufungwa tu. Ndio.
Lakini mbona naye mtani ana wachezaji wakali tu?
Eh?
Wachezaji wake wazuri tu.
Ndio.
Sawa.
Wewe unamjua Dube?
Ndio namjua.
Niambie kwa wachezaji wako wa kule Simba ambao unawakubali.
Moses Phiri.
Dube. Dube.
Endelea sasa. Ah, mwacheni, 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 mwacheni.
Moses Phiri. Chama, Okra.
Ndio naokubali hao.
Hao nakubali.
Ndio.
Sasa mtani Yanga anasema kwamba ubingwa anachukua tena msimu huu, wewe vipi?
Hapana, hawachukui.
Na mzungu.
Ndio hawachukui.
Kwa nini hawachukui?
Hawezi kuchukua.
Kwa hiyo Simba mnachukua ubingwa msimu huu?
Ndio.
Basi sawa, mwacheni. Uko hapo nasema? Wewe tulia, mimi nakushikia.
Haya. Naitwa Ezekiel Peter, shabiki wa Simba kindakindaki. Ndio. Kwa siku ya
kuangalia mazoezi mtani kaujaza uwanja leo, kwa mazoezi tu uwanja umejaa.
Hiyo sio shida, kuna kujaza labda sababu tulikuwa tuko mchanganyiko, kulikuwa kuna wana Simba na kuna wana Yanga. Ina maana yake ni kwamba wana Simba tulikuwa tumekuja kuangalia jinsi gani mtani anavyojiandaa, ila kwa mazoezi aliyoonyesha kwa siku ya leo, kesho inaonyesha zaidi shahidi kwamba aweza akatoka na point 3.
Anapigwa na Geita Gold.
Anapigwa au kutoka sare.
Kwa nini jamani?
Hiyo nimeiona kwa sababu imejidhihirisha wazi kwa mchezo aliokuwa anaonyesha leo Fiston Kalala Mayele, sio kama kawaida yake anavyofanyaga siku zingine mazoezi.
Wewe unaamini kwamba anaenda kuzacha alama 3 kwa Geita Gold?
Hawezi, lazima watoke sare au kupoteza kabisa.
Sasa ubingwa vipi mwenzangu? Bana mtani anasema anauchukua yeye kama kawaida na pale kileleni ashuki.
Hapana, hiyo wabakize historia tu, wabakize historia tu. Tukikumbuka msimu ulioisha kwa awamu hizi 5 walikuwa hata alikuwa anatuzidi pointi nyingi, lakini kwa sasa hivi mchezo mmoja tu ambao anatuzidi ambao ni wa Azam tuliocheza jana. Kwa hiyo kwa siku ya kesho watakapokuwa wamepoteza, sisi mchezo unaofuata tunaenda kutoa pointi na maana tunawaacha nyuma. Moja kwa moja naamini kwamba Yanga watachukua ubingwa wa msimu huu.
Kaniambia eti nikuulize unamjua Prince Dube? Huyu hapa kaniambia nini?
Prince Dube namfahamu, Prince Dube namfahamu. Namfahamu, lakini kwa uchezaji wa siku ile tuseme kwamba ila aliotea tu kwa bahati mbaya.
Aliotea, eh?
Aliotea kwa bahati mbaya.
Sawa. Umeweza kuwasikia hapo mashabiki wakiendelea kutamba kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo walikuwa wakifanya mazoezi yao hapa katika dimba la CCM Kirumba, na kesho ndio siku ya mchezo wenyewe majira ya saa 10 za jioni hapa hapa katika dimba la CCM Kirumba. Mimi naitwa Jane Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Unaona hapo style ya ushangiliaji ambayo inaonyeshwa kwa wale mashabiki wa Simba Sports Club, wanaonyesha style ya Moses Phiri ya kupiga saluti, lakini kwa washabiki wa Yanga Sports Club wanaonyesha style ya kushangilia ya Fiston Kalala Mayele. Ndio kama hapo ambavyo unaweza ukashuhudia hapo. Yote kwa yote ni utani wa jadi ambao ulikuwa ukiendelea hapa baada ya Yanga kumaliza mazoezi yao ya mwisho kabla ya siku ya kesho kwenda kumkabili Geita Gold. Mimi naitwa Jane Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Mapembe Rukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato, wanapatikana Sinza madukani.
Nyie vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Josen Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, wow.